Leo nitakuelekeza namna gani unaweza kupata muonekano wa cinema au film kwenye footage yako. According to research ambayo nimeangalia, nimeona most of the colorists wanafanya, kuna almost step sita za kufanya ili kupata footage yako kuwa na muonekano wa cinema. Okay, najua most of the colorists hawatakueleza kitu, lakini kitu ambacho ni siri na watu wengi wamekuwa wakifanya. So color grading is an art, which means art has no limit. But I remember one of my mentors ashawahi kuniambia kwamba sometimes you don't have to overdo. Only nodes tano au tatu zinatosha kufanya footage yako ikawa na muonekano wa cinema. Sababu ya kwanza kabisa ni color space transform. Color space transform inabidi ujue ulishoot na profile gani kwenye kamera yako ili unapokuja kwenye DaVinci Resolve you convert that color space uliyoshutia kwenda kwenye space ambayo utaweza kugradia kwenye DaVinci Resolve, and at the end of the day you have to convert from the space ambayo uligradia, and finally you take to Rec 709, which is the standard, I mean which is the basic. Kwenye color space transform kuna vitu viwili, kuna scene referred and kuna display referred. So most of us tuna deliver kwenye devices za kawaida kama TV na simu, so you don't have to go further ku deal na hizo display referred. So only scene referred is fine, which is the Rec 709 or SDR. The second part one is milk shadow and smooth highlights. Make sure shadow zako haziboi, shadows na highlights haziboi hata kama umeshoot kwenye mwanga mkali. So jifunze kutumia curve, curve itasaidia kupata hicho kitu. Ndio maana una movie nyingi hata za mbele, hata kama hizi movie ni low light, lakini the shadows ziko very smooth, haziboi. Hata kama unashoot kwenye highlight ya mchana ni kali, lakini the highlights zinakuwa very smooth, na hata kwenye ile graph ya highlights haiko harsh and haicreep. Na kitu cha tatu ni separation au masking. I mean you have to separate skin, ambayo ni kitu cha msingi sana, tone ya skin ya mtu aonekane kwenye footage yako na background ambayo mtu amekaa lazima kuwa kuna utofauti. So skin pia inabidi iwe noted na kuwa separated. Cha tatu, ukisha separate hiyo skin inabidi upatie density, color density ya skin na colors ambazo zinalingana zina match, kwa mfano blue and green. Hizi spot sana, sio ati zimekuwa cool, na hapo unatumia luma and hue kupata hicho kitu, kupata color density. Kitu cha nne ambacho ni cha msingi pia, baada ya hapo unatokea film emulation. You need to emulate your footage. Now you can emulate kutokana na look ambao unapata kutokana na look nyingi zipo, kuna Kodak, kuna Fuji. Those are the most common looks ambazo na the best famous ambazo kutoka zamani kutafuta kuwa na muonekano wa film. Halation. Kwenye halation ni kitu cha msingi sana. Halation ni kitu ambacho kinaelezewa kwa muundo huu kwamba when a light bounces on a subject, I mean on an object that you are shooting, kuna reflection lights back. Ile reflection lights ndio kitu kinaitwa halation. So katika ule surface ambao light ina bounce inapokuwa na reflect back, kunakuwa kuna mwanga una bounce, na most of the time unakuwa ni mwanga wa yellow au mwekundu blink. So that thing ndio ina bring cinema look pia kwenye light things za mwanga. So you need to remember hivyo vitu vitano sita vya msingi. Cha kwanza ni color space transform, cha pili you need to get milk shadows, smooth highlights, cha tatu you need to do the separation, cha nne ni color density, cha tano ni film emulation na sita ni halation. Okay, thanks for watching. Keep subscribing and don't forget to turn notification for more tutorials like this.